Mtu wa Mungu, how are you? Nasogea usoni pako kutokea bondeni nikiinua uso wangu kukutazama kilimani. Wewe ni mentor. Ukiacha vinasaba vya binti na mwanamke mzuri ukawa binti Cherry wa kipekee mwenye thamani. Natazama tabasamu lako linavyosambaa pichani, matumaini ya kuvuka ng'ambo yanazidi kuimarika. Ilikuwa kama utani, kwa kejeli na maneno mazito kuyakubali. Leo unaishi kama shujaa mtandaoni na nyumbani pia. Umetufundisha hata gizani kuna mwanga wa asili, ukituliza ufahamu unaweza kufurahia maisha. Umelipa gharama ya nuru kushamiri tena upande uliodumu kukosa matumaini kwa miaka mingi. Umetuma ujumbe kwa viumbe hai juu ya uso wa nchi, maambukizi ya virusi vya ukimwi si mwisho wa maisha. Umeleta tumaini la mwenye maambukizi anaweza kuishi maisha marefu yenye afya na kila huduma nzuri akazipata. Na kwamba unaweza kumpenda asiye navyo au kupendwa na asiye navyo, kisha kitakachosalia ni historia. Kutoka kuwa mwanamke wa kudharauriwa, kejeli na maandamano kwako ikawa fursa na kuwakomboa wengine utumwani. Unyanyapaaji, imani potofu, dhana ovu dhidi ya waathirika vimefia mikononi mwako kwa maumivu ya ushindi. Najua hatuwezi kubadilika wote kwa haraka, ila fahamu na jivunia uwepo wako. Unastahili kufutwa machozi, kupewa thamani, kuhubiriwa katika madhabahu za wasemao ukweli. Leo unabadili mwaka, ishara ya ukomavu na utayari wa kuyakabili maisha katika ubora kuliko jana. Endelea kuutunza uzuri wa afya yako ya ndani, ubora wa ngozi, vyakula na hisia zako pia. Jitenge mbali na wanaoujeruhi moyo wako wakautia unyonge kila asubuhi. Linda moyo wako kwa bidii zote. Nani ajuaye umesharia mara ngapi usiku ukiwa mwenyewe? Unapokuwa mpweke, mwenye hofu na mashaka, imani ikipungua, nani anakufuta machozi? Lipsi zako zenye neema mng'ao na kuvutia si kwa ajili ya kulia na kuhuzunika tena. Wewe si malaika. Wanadamu ni wabaya hata katika mafanikio yako yasiyowahusu kabisa. Endelea kutumia dawa vizuri. Fahamu kwa ubora wa macho yako, mvuto wa ngozi yako, una kila sababu ya kustahili upendo wa dhati. Hata katika maumivu yako, fahamu unapendwa. Unastahili tabasamu na kumbato lisilo na upendo wa kuigiza. Happy birthday, Mentor Cherry. Kama ni msambaa, umesambaa kweli kweli.